Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi JR, Mnandi Junior. Tunakutana hivi sasa kuangazia mchezo ambao unapigwa leo kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba ndani ya New Amaan Complex. Mnandi Junior, mambo vipi?
Bwana, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wa kunijalia pumzi, niko salama. Na leo Mnyasa Media, Mnyasa mzee wa mazi kwenye ziwa huko, leo amedondoka mtaani kwangu. Mambo Rubi aka jina maarufu la hapa mtaani ni ABC. Kwa hiyo amefika uraiani kwangu na hapa napiga naye hapa nilipo, nipo kwa mdau wangu hapa, anaitwa Kiroboto aka Disco Sound. Kipindi cha mwezi mtukufu, mambo mengine hayafanyi lolote sasa hizi, lakini mwezi ukiisha, kuja wakati tukishamshinda, tukishamkanyaga nyuma mwiko, basi tutasherehekea baada ya mwezi ukiisha, tutafanya pati kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mwanetu Kiroboto tukaenjoy kwa pamoja, mambo yakaenda sawa sawa. Kwa hiyo binafsi wanasoka wote, wana Simba wote, sasa hizi najua mmeamka salama, lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia kuwa na afya njema, wako mahospitali, niwaombee dua wapate afya njema, ikiwezekana mpaka muda wa mchezo na wao waushuhudie kuona mchezo. Hata kama una uwezo wa kuinuka kwenda kwenye kibanda umiza, basi hata kwenye simu yako jitahidi kuweka bando, au mtume hata ndugu yako akuletee bando, ili mradi mambo yaende sawa sawa, ukamwangalie mnyama leo akifanya yake. Leo mnyama anaenda kutengeneza rekodi nyingine ambayo aliweka mwaka 77, leo anaenda kurudisha tena ile rekodi ya kupigwa mtu goli 6-0. Leo kuna mtu atapiga hat-trick. Kama sio Libasse Gueye, basi Ino Jeruti. Kama sio Ino Jeruti, basi kuna yule mwamba anaitwa Mkulia wa kwanza, kaacha kuuza mayai anaanza kucheza mpira. Aisee Oula leo anaweza akapiga hat-trick. Na waona hao watu. Suleiman Mwalimu Gomez yeye hatopiga hat-trick, lakini yeye atapiga chuma yake moja, lakini bado ataassist. Lakini Chama pia kama kawaida ataassist na ataenda kambani, maana leo kuna goli nyingi, kuna kiama cha mabao siku ya leo, kwa sababu jana tuliona vitu vingi, sababu jana mimi niliwahi kulala. Nililala majira kama ya saa 6 kasoro hivi. Kuna tukio nimekuja kuliona saa 8 nilivyokurupuka tu, kama simu ilikuwa inaniamsha inaniita niamke. Naamka nakuta kwenye magrupu huko kumechafuka, naona vitu vina moshi moshi, nini tena? Mbona vitu vya hatari? Kumbe bwana watu wamegoma kutoka uwanjani jana.
Vipi? Wapi huko bwana?
Baada ya Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi, nyuma mwiko mapema sana New Amaan Zanzibar. Kumbe ndio maana wamekimbia kwa Mkapa. Niliwaambia hawa wanakimbia kwa sababu kwenda kupanda vitu vyao, na kweli tumeona bwana jana. Wameingia mapema, wamefika katikati ya uwanja. Sasa sijajua pale ndio walikuwa wanachomeka mnara wa 5G ambao waliwapiga ndugu zetu JKT Tanzania, ama walikuwa wanafanya nini katikati pale kwenye kiduara, walikuwa wanapanda kitu pale katikati. Sasa sijajua kulikuwa na kichugua na kibomoa ama vipi.
Kwani kuna jambo gani Mnandi Junior limetokea huko New Amani?
Nyuma mwiko bwana, watu tumepata majibu. Ule mwiko kazi yake nini? Ule mwiko kazi yake ni shiriki. Ule mwiko ule kazi yake ni shiriki. Tumegundua jana wamekimbia hapa, wamekimbia mashindano ya Qur'ani, kumbe walikuwa na mipango yao kwenda kufanya shiriki New Amaan Zanzibar. Huu ni mwezi mtukufu, hamuogopi, hamna hata aibu. Watu wa namna gani? Mapema kabisa saa 10 tu watu wanachimba uwanja ule. Tunamuomba Mzee Mwinyi hao kuwanyonyoa haraka sana. Wanaanza kukuharibia miundombinu kabla ya AFCON 2027. Wanyonyoe hawa. Wanaleta vitendo vya shiriki hapa vya ajabu ajabu. Sehemu ambayo inaonekana kwamba dini imetawala, wao wanakuja kuleta shiriki. Haya mambo ya ajabu. Haya, sisi tumeingia muda wetu kufanya mazoezi, bado nyuma mwiko kuna watu hao hawajatoka kule uwanjani. Wamekaa kwenye maeneo ya vyumba, wanafanya nini? Sisi tumetoka pale tunaenda vyumbani tunaangalia funguo hakuna. Sasa kama funguo hakuna ya chumba chetu anakaa naye nani wakati chumba cha kwetu sisi? Lazima funguo tuwe nayo wenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na mtiti mkubwa sana mpaka wamekuja askari pale. Wameleta mabausa wao, wanasema wanataka kulinda uwanja. Mlinde uwanja, mmeambiwa pale kuna nyaraka za serikali pale, mlinde. Eti ule uwanja walinzi wake wapo na wanalinda nje. Nyinyi mnataka muje kulinda mle, mnalinda nini? Na mechi leo ilikuwa mnataka kulinda nini? Lakini mwisho wa siku Simba anasema tunaleta mabausa wetu. Wote watalinda hapa. Kama nyinyi mnalinda na sisi tunalinda. Hapa mpaka kieleweki. Askari wamedhani wamefanya inawezekana, wamewaondoa pale uwanjani. Watu wa nyuma mwiko na watu wa Simba. Kwa hiyo naamini dabi hii tofauti na dabi zote watu ambao wamewahi kuzishuhudia. Hii ni dabi ya kikatili sana. Hii mtu atapigwa kikatili sana. Yaani unachinjwa damu inaenda na bahari, afu sisi tunacheka.
Kwani Mnandi Junior amezungumzia masuala yaliyotokea jana usiku. Haya mambo yalikuwa yanafanywa na nani na kwa lengo lipi?
Nyuma mwiko mapema tu ndio wa kwanza kufanya mazoezi kabla yetu sisi, kwa sababu sisi tulifanya mazoezi muda sahihi wa mchezo saa 2:15 usiku. Sisi tumefanya mazoezi usiku, wao wamefanya mapema na wamepanda kitu pale katikati ya uwanja.
Kitu gani hicho bwana?
Sisi sikijui, lakini nimemuona mchezaji kaganda pale anapanda kitu katikati ya uwanja. Haya, pale alikuwa anafunga viatu vyake, kamba labda zilifunguka. Watu wamemchukua, watu wamemulika. Na sijajua huyu mwamba alikuwa wapi alomchukua yule jamaa wakati anapanda vitu vyake. Jana kulikuwa na matukio mengi ya ajabu. Mapema nimeona viongozi wa nyuma mwiko wamekusanyana kama vile siafu kwenye maji. Unajua siafu kwenye maji hana ujanja. Wanakusanyana wanakuwa fungu kama fungu la nyanya sokoni. Wanajadili baada ya kusikia mwamba huko katoa kauli huko Shinyanga huko kwamba mwamuzi yeyote atakayezingua mchezo wa dabi basi ajiandae kwa mambo mawili.
Pigwa rungu, unaondolewa kabisa kwenye mashindano, lakini pia tunakupeleka lock up. Sasa mtu anajiuliza kama nikichukua kifuta jasho nitapata rungu, lakini bado nitapigwa lock up. Je, itakuwaje? Kwa hiyo sasa wajamaa walikuwa wanajadiliana, hii mipango yetu itakamilika ama itakuwaje? Wamekaa sana kikao wanajadili. Sawa, mwisho wa siku wakaona huko kama hapatoshi, tung'ang'ane kwenye ulozi. Hasa na kwenye ulozi na sisi jana tumepambana nao. Yaani kilieleweka jana.
Ina maana Mnandi Junior, masuala ya nje ya uwanja bado yanawasumbua.
Wewe nje ya uwanja mpaka jana ngoma bila bila. Mpaka jana tumewanyoosha ngoma bila bila, walichokuwa nakitaka kukifanya wamefeli. Tukakipige tu leo uwanjani. Yaani mwamba atapatikana uwanjani.
Kwa hiyo kwa mazingira haya Simba mnajidhatiti kwamba mnaenda kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans.
Tuombe Mwenyezi Mungu. Mechi inapigwa saa 2:15 usiku. Kwa sisi ambaye kwa dini yetu ya Kiislamu, sawa, kwa kupitia Qur'an tukufu, sisi muda unabadilika saa 12 jioni. Kwa hiyo nadhani saa 2:15 usiku itakuwa tayari ni Jumatatu. Na siku imekaa vizuri kwa sababu sisi tunataka alama tatu, mechi inapigwa Jumatatu. Na mwezi wa ngapi? Na mwezi wa tatu. Kwa hiyo naamini kila kitu kinaenda kukaa sawa sawa. Yaani sisi tunaenda kuchukua alama zetu tatu mapema tu. Na asubuhi kama wao walijiamini kwenye shiriki watafanikiwa. Sasa sisi kwenye shiriki tumeamua kuwakalia kitimoto mpaka kimeeleweka. Sasa mpaka ukiona askari wanakuja wanaingia kuwatoa watu wa Simba na watu wa nyuma mwiko, wao wanategemea hapo kukoja. Sisi habari ya kusema si watu hatuchezi. Leo inawezekana mashabiki wao wakaandamana uwanjani wakarusha vyupa leo. Na wasiwasi kwa sababu wanategemea kabisa kwamba wao kwenye shiriki ndio sehemu inawapa matokeo, na sisi tumeshapastukia, tumeziba mianya.
Bwana, mmewahi kutumia uwanja wa New Amaan Complex kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile kwenye mchezo wa fainali yenyewe dhidi ya RS Berkane. Na tuliangalia namna ambavyo mlipambana na hamkupoteza mchezo, mlishinda dhidi ya Stellenbosch, lakini mkaja mkatoa sare dhidi ya RS Berkane. Leo hii mnacheza dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, na kwenye rekodi Young Africans wameonekana bora sana kwa miaka ama misimu hivi karibuni, wakishinda takriban mara 6 dhidi yenu. Leo hii mchezo wa saa 2:15, Mnandi Junior, mtatoboa? Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ama mtaendeleza uteja wa kufungwa mara 7 mfululizo na watani zenu Young Africans?
Unaambiwa siku zote dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Sawa eh? Uwezekani tu anga nyeupe afu mvua ikanyesha. Ni vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani. Umeona eh? Na nyota njema huwa inaonekana asubuhi, huwa haionekani usiku, kwa sababu kama nyota njema itaonekana usiku, usiku kuna nyota nyingi. Ipi utajua hapa nyota njema? Kwa hiyo majibu tumeyaona mapema tu kutoka kwa Mkapa kwenda New Amaan Zanzibar. Ile ni ishara ya kwanza Simba kwenda kupata matokeo. Uwanja ambaye mshashinda mara 6 mfululizo. Sawa, mnamgeuza Simba kama chapati. Leo mnakimbia mnaenda New Amaan Zanzibar. Ile ni ishara ya kwanza ya Simba kupata matokeo. Lakini ishara ya pili walivyovifanya jana wakati wanaingia kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo, na ndo kwa mara ya kwanza vilabu hivi viwili kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Wameanza wao, lakini wasingefanya wao wangezuia geti watu wasiende kufanya mazoezi. Lakini hiyo haitoshi, bado watu wao walibaki uwanjani hawakutoka. Timu imeondoka, kibaadhi ya watu wao walibaki, lakini Simba wameenda kukagua kwenye vyumba vao ambao wataingia kwa ajili ya kufanya mipango yao ya kuvalia na kila kitu. Funguo hakuna. Umeona bwana? Watu wamesema sisi hatutoki hapa mpaka funguo tuione. Nawapa respect sana viongozi wa klabu ya Simba. Ile ndio inavyotakiwa viongozi kufanya vile. Tuache uoga, tuache uzembe. Huu ndio unatugharimu sisi, hawa wanachofanya kama vipi? Vibonde wao kila siku kujifanya watatupiga sisi kila siku. Kwa hiyo kwa majibu niliyoona jana kwa viongozi wangu kusimama imara ni ishara njema Simba kwenda kupata matokeo. Hii mara 6 yenyewe umeona mipango ile. Watu wameenda mpaka nje ya mamlaka ya mpira ndio waenda kupata matokeo na wakapata ubingwa. Lakini naamini hii acha inyeshe tuone panapovuja.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Bwana, mkitokea hiyo mechi mkapoteza mbele ya Young Africans, mkapigwa mara 7 mfululizo, nyinyi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba mtajisikiaje na hali itakuwaje baada ya hiki ambacho nimekisema?
Kupoteza mchezo ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu, sababu kuna sare, lakini kuna kushinda, lakini kuna kufungwa. Lakini hakuna mtu anaingia uwanjani anaenda kwenye option hizo mbili. Anaenda na option ya kwanza ambaye ni chanya, ni kwenye kushinda. Ikitokea emergency umesare, basi haina shida, umechukua alama moja. Lakini ukitokea umepoteza kabisa, itakuuma zaidi. Kwa hiyo Simba imetuuma baada ya kupata alama moja kule Dodoma, lakini pia imetuuma kama tutapata alama moja leo New Amaan Zanzibar. Mimi binafsi kwangu nitasema nimeendelea kufungwa, kwa sababu alama moja kwao inawaweka kwenye sehemu nzuri, wanaelekea kubaki pale pale walipo, lakini wanajiongezea wigo mzuri wa kwenda kutetea ubingwa wao ambaye wanao mpaka sasa. Kwa binafsi sisi lazima tushinde, ndio matokeo mazuri kwetu New Amaan Zanzibar. Kama tujapata ushindi leo, hatutaki kujivunia kwa chochote. Sisi leo ni kushinda tu kinamna yoyote, na naamini Pilato alopewa mechi naye pia kashapewa angalizo, akizingua Basi nani Wallace Karia naye akasema atamzingua. Kwa hiyo mimi naamini bwana Mchui hajawahi kuchezesha dabi toka kwenye karia yake toka akiwa kijana, kwa mara ya kwanza anaenda kuchezesha dabi ya Kariakoo, lakini imehamia wapi? Imehamia visiwani Zanzibar. Naamini ataenda kutofasiri sheria 17. Kama ataenda na sheria 7, basi akubaliane na hivyo vitu viwili ambaye Mwamba akavizungumza.
Bwana, tumeangalia namna ambavyo Young Africans wamecheza michezo hivi karibuni wakishinda michezo miwili, nyinyi Simba mkishinda mchezo mmoja, lakini mkitoa sare mchezo mmoja dhidi ya Dodoma Jiji. Manake kuna namna ambavyo nyinyi Simba mnahitaji matokeo kuliko ambavyo niseme Young Africans kwa upande wao, kwa sababu kama mnataka kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League, bila shaka lazima mfunge mpinzani wako ambaye anakuletea shida kwenye mbio za ligi ya NBC Premier League. Manake sio mwingine hapa ni Young Africans. Kwa mazingira yaliyoko, mkitizama namna ambavyo wachezaji wamejiandaa, namna ambavyo wapinzani wenu jinsi walivyo, Young Africans mnaweza mkawatia sala leo wakalala na viatu ndani ya dakika 90.
Sio kuwatia hasara. Kwanza niwape tahadhari mashabiki wa nyuma mwiko. Yaani leo ukiwezekana msiandae daku. Mkishakula futari yenu basi tumunuie tu kwa ajili ya mfungo chungu kinachofuata siku inayofuata Jumatatu, kwa sababu mkishaandaa daku, na mimi niwaombe watoto wa nyuma mwiko wajiandae, wale ambao hawajafunga, basi Jumatatu kesho wakiamka kuelekea kazi mashuleni, basi cha kwanza kwanza wanakimbilia kula daku lililoachwa na wazazi wao, alafu wataenda shule, kwa sababu wakifungwa hawatokula daku. Bora sisi tukifungwa, sababu tayari tushafungwa mara 6, tutachukulia ni kawaida, ni sehemu ya mchezo, ni kawaida. Ila kwa hawa jamaa wamekimbilia Zanzibar ili wakapate matokeo, tena kule nako wakandwe. Hivi unategemea kitawakuta nini? Watakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo niwaombe kabisa vijana wadogo, ombeni dua. Maana watoto waga wanasherehekea wazazi wao wakipitiwa na usingizi. Wao wanasema da, afadhali nyama walizoziandaa zote wameshindwa kuzila, tunazila sisi. Kwa hiyo wanawake watasherehekea, watakula na wataenda shuleni huku wakiwa wameshiba, wako fulu. Mimi naamini hilo linaenda kuwakuta. Kwa hiyo wasiandae daku kama wanataka kuwa salama nyuma mwiko, wasiandae daku. Usiku wa leo daku wasiandae kabisa. Wao wale futari yao tu iwe imepita. Yaani swala la daku wao waachane nalo, kwa sababu naamini hawatolila. Litaliwa na vijana wao. Kwa sababu nina uhakika kitachoenda kuwakuta leo sio kitu kidogo. Tuna malengo ya kuwadhalilisha. Wao wametupiga mara 6, wameweka na mabango mabarabarani na nini. Sasa sio kuweka mabango barabarani. Sisi bango letu tutaenda kuliweka pale na ndio litakuwa jiwe la msingi la ujenzi wao wa uwanja. Tunataka uwanja, jiwe la msingi tutaweka sisi. Mkandarasi sio amempata ambaye atawajengea uwanja? Sawa, sisi ndio tutaweka jiwe la msingi. Huyo mkandarasi ajenge uwanja kwa niaba ya lile bango letu tutaliweka pale sisi. Ndio tunaenda kwenda kuifanya sisi leo New Amani Zanzibar.
Kwa hiyo mnataka na nyinyi kujenga bango mara baada ya matokeo ya hii leo.
Tunaenda kuweka pale. Pale sio wametibua tibua tu, bado uwanja hujajengwa. Sisi tunaenda kuweka bango pale. Ndio jiwe la msingi la kujenga uwanja. Si mkandarasi washampata? Wamesema kashashinda tenda, na sisi sasa baada ya matokeo ya leo, bango la Guantanamo tunaenda kuliweka pale kwamba huyu ndo mfungwa wa kwanza kwa hapa Tanzania kufungwa kwenye gereza hili. Kwa hiyo tunaweka bango pale na uwanja wa kwanza wa gereza utajengwa pale Jangwani. Kwa hiyo Guantanamo itahamia wapi? Jangwani. Sababu ile New Amani Zanzibar. Sawa? Si umeelewa? Ile sio Guantanamo. Guantanamo maana yake itakuwa pale kwenye gofu lao. Kwa hiyo ile Guantanamo bango lake tutatoka nalo pale Zanzibar, tutalileta Jangwani, tutalisimika pale, Guantanamo utajengwa pale. Gereza litajengwa pale na mfungwa wa kwanza atakuwa ni nyuma mwiko. Hicho ndio tunaenda kukifanya sisi leo hao. Kwa hiyo kaa na kusubiri, hicho lazima kiwakute. Kwa sababu kile wanachokitegemea chote wakiruka sisi tuko nao. Wakitua tuko nao. Wao wanategemea tutawaacha salama.
Bwana Mnandi Junior, nitaje kikosi ambacho ungetamani kianze kwenye mchezo leo.
Kikosi cha Simba sasa hivi hata mtoto wa mwaka mmoja ukimwambia ataje kikosi cha Simba anataja.
Kipi hicho sasa?
Kama kawaida golini pale Jibril Kasali yuko golini. Mwamba miraba minne. Akikaa yeye pale golini hakuna sehemu ambayo inaonekana. Lakini mbavu ya kulia mkongwe Shomari Kapombe, Shome the way, captain anasimama pale. Lakini kushoto unamkuta mtoto ambaye ametoka Jangwani, ameokota machupa, ameona hapafai, kaja Msimbazi kazaliwa upya. Nickson Kibabage yupo upande wa kushoto huko. Anapanda na anashuka. Beki Tereza huyo. Sawa, lakini ukija katikati hapa unamkuta mtu anaitwa Ismail Tule, mwamba kabisa, lakini hapa unamkuta Rushain. Beki don't touch me, yani usimguse na wala usimchafue. Yuko hapa ambaye akipiga penati mpira unaenda unazunguka golini pale. Na leo inawezekana akapiga penati. Kuna penati nyingine leo Rushain anaweza akapiga. Namba 4 na 5 nishazitaja hapa. Lakini ikija kwenye namba 6 unamkuta yule yule mvunja kuni Yusuf Kagoma. Namba 8 kuna mtu anaitwa Ino Jairuti, ukipenda muite hivyo.
Ama Luemba anasimama hapa kwenye namba 8, jezi namba 10 hiyo anasimama hapa. Lakini ukienda kwenye winga ya kushoto unamkuta Mkuria wa kwanza kaacha kuuza mayai anacheza mpira. Aseura yupo pale winga wa kulia Libasse Gueye, mzee wa kupiga nje ya 18. Leo bana Baka ajiandae. Ile swala la kukamata watu kutaka kuwapiga ngumi, leo atampiga Diala. Leo ajiandae kumpiga Diala. Atake asitake leo atampiga Diala kwa sababu leo sisi tushakubaliana na wachezaji wetu hakuna kuingia kwenye box. Piga nje ya 18 kama Libasse Gueye ili wapigane na golikipa wake.
Pige nje?
Nje ya 18. Kwa hiyo masuala kuwakunja watu leo atamkunja Diala. Sawa, eh? Lakini pale kwenye namba 10 unamkuta Clatous Chota Chama. Sawa, kiungo bamia huyo wa kulainisha mchezo. Au iite oili chafu. Kiingia kwenye chuma ambaye kimekomaa kwa muda mrefu, dakika 0 tu kimelainika. Clatous Chota Chama huyo. Lakini center forward namba 9 Katili Haaland wa Tanzania, penda kumuita Suleiman Mwalimu Gomez, yupo pale anamaliza shughuli. Leo kama kawaida atapiga free header mapema sana asubuhi tu. Mimi nakwambia leo tunawaangamiza kikosi hicho mpaka half time. Mnyasa Media nadhani utanihoji. Mpaka half time. Tutakuwa tumebaki wenyewe pale. Wao saizi tayari washatafuta mitumbwi, safari ya kurejea Dar es Salaam.
Bwana Mnandi Junior, tukiangalia namna ambavyo Young Africans wana kikosi chao cha kina Depo, kina Pacome Zouzoua wameonekana kwa bora sana. Bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube na mharibifu naweza nikamwita hapa ni Max Nzengeli ambaye anapenyeza zile pasi mtelezo ambazo zinasababisha madhara kwenye line back yenu na kuweza kufungwa. Vipi leo mtawadhibiti vipi hao wachezaji?
Max kwanza leo hana shughuli. Kwa sababu hivyo vizee tushavipangia mpango mkakati, haviwezi kupenya. Hivyo vizee viwili vyote, kile kimoja watakichoma sindano, sawa, kile kingine inawezekana pia kikatoka mapema, kwa sababu leo kuna kazi ngumu sana, kwa sababu nimekutajia viungo katili, sawa. Kuna Ino Jeruti, lakini kwa hapa kuna mvunja kuni Yusuf Ali Kagoma yuko hapa chini, hao hataki masiala hao, sawa, hao hataki masiala. Lakini kuna mtu huko mharibifu zaidi anaitwa Clatous Chota Chama, huyu anakufinya hata mara 8, unalamba nyasi unainuka unalamba tena. Leo atawalambisha watu tende pale New Amaan Zanzibar. Lakini kule unamkuta Mkuria wa kwanza aliacha kuuza mayai anapiga boli, ana hatari huyo. Huyo anaweza akakuvisha dali, akakurudisha, akakuvisha tena kisketi, akakuvisha tena blauzi, akakuvisha hata ile nguo ambayo wanaviaga dada zetu hapa ya kufunga matiti, naye akakuvisha akakuvua vile vile, ambayo wenyewe wanaita shigilia ile. Ana hatari huyo. Unamjua huyo Seura, huyo ana hatari. Lakini huku kuna mtu anaitwa Libasse Gueye, anakusanya kijiji, serikali ya mtaa yote, kitongoji mpaka mkoa, alafu anaenda kuitafuta nchi. Huyo ana hatari. Kwa hiyo mimi naamini leo nyuma mwiko, mjiandae kisaikolojia. Leo goli 7 zinawahusu. Yaani mtatuambia kwa nini mlikimbia kwa Mkapa na kwa nini mlienda kwa Mzee Mwinyi. Leo mtatuambia. Mmemkimbia mama Dar es Salaam, mmemfuata Mzee Mwinyi visiwani. Mtatuambia leo nini tutawafanya pale. Na naamini leo shughuli zote za nchi ikishafika muda huo zote zinasimama. Viongozi wote wa serikali watakuwa kwenye televisheni zao, na wale ambao wata uwezo wa kuja New Amaan Zanzibar leo wanaangalia tukio kubwa la mwamba mtoboa kisima kwenye mpira nchi hii, ambaye yeye alipotoka kwenye mashindano na wengine wote wakafuata mkumbo. Leo anataka kuonyesha kwamba mimi ndio jemedari wa Tanzania, Simba Sports. Kwa hiyo naamini viongozi wote wa nchi wanajua jemedari wa Tanzania ni Simba, na leo atawaonyesha kwamba kweli yeye ni jemedari.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Wa Simba waendelee kunywa mtoli, tuendelee na dua. Wenzetu wanaendelea na shiriki, sisi tuendelee na dua. Naamini matokeo mazuri yanakuja ndani ya Simba Sports. Lakini upande wa pili wajiandae kisaikolojia. Kama nilivyosema, leo wale futari tu daku waachie vijana wao.
Bwana, shukrani sana, bila shaka tutaonana baada ya dakika 90.
Tutaonana tu baada ya half time, dakika 90 mbali. Half time tutauchambua mpira. Mnyasa Media muwe makini, mfuatilie live kutoka dakika 45 mpaka kipindi cha pili kinaanza. Tutauchambua kinaga ubaga. Muda huo mimi naamini wa kupanda mitumbwi washapanda, wa kupanda parachuti washapanda. Maana naamini hawatopanda boti. Na wala hawatopanda yule anaitwa aeroplane, hawatopanda. Parachuti, mtumbwi, lakini aeroplane hawezi kupanda. Tutapanda sisi baada ya matokeo. Simba tutaipokea bandarini, tutaenda kuipokea Terminal 3. Kama sio Terminal 2, tutaambiwa washukie Terminal 3 kwa sababu Terminal 3 inatumika tukiwa tunatoka masafa marefu. Lakini sisi baada ya matokeo kesho tunaomba ndege ambayo watatua nayo Simba Sports pale Terminal 3 ndio kiwe kituo, kisiwe Terminal 2 huko. Hao ndio unyama wetu tunataka kufanya sisi kesho. Tayari tutapokea Simba kama tumebeba ubingwa wa Afrika kwa jeuri, kwa ziaka na kebei, kwa sababu wameshatutukana sana. Kwa hiyo matusi tumeshachoka. Tutaipokea timu pale kikatili. Mimi naamini wana Simba tujiandae kokote tulipo. Twende tukaipokee timu kishujaa. Leo inaenda kutupa raha, inaenda kutupa burudani. Sawa? Wewe umemuona Dogo wetu hapa alichukua tuzo juzi tu hapa. Amekwea mwewe kaelekea Zanzibar. Wewe unategemea hapo kuna nini hapo? Haujamuona dogo alivyokwea mwewe? Huku anatamba. Dogo mfupi sana ambaye anachafua sana kwenye comedy saizi. Amekwea mwewe, ameelekea Zanzibar. Na amefika kule kwa mbwembwe nyingi. Kwa naamini dogo hatonungunika tena kwa mara ya kwanza. Dogo atarudi tena kwa mwewe Dar es Salaam.
Bana, nikushukuru sana, nikutakia kila la heri katika mchezo wenu dhidi ya Tanzania Young Africa.
Asante sana na mimi niwatakie kila la heri. Nyuma mwiko, asante kwa kushiriki.